Na moja kati ya neno zito ndio ninalokuingizia maombi, na ndilo neno likamate. Bwana Yesu asifiwe. Amesema na alipokuona alikuona ukigagaa katika damu, katika damu ya nani? Na alipopita katikati yako alikuona ukigagaa. Kila mmoja tulia vizuri sana. Aliona ukigagaa katika damu yako, aliona ukitapatapa katika damu ya nini yako. Naomba utulie pale ulipo, bado naongea na watu. Alikuona ukigagaa katika damu yako, alikuona ukiteseka. Ukifuata vizuri kwenye Biblia yako, alipokuona ukiwa unagagaa, kuna jambo aliamua kulifanya. Sijui aliamua kulifanya ni nani, ni simu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ilikuwa baada ya kukuona
Unagagaa.
na kule kukataa
Bwana Yesu asifiwe.
hakukuwa katika mishipa,
Kulikuwa katika damu. Bwana Yesu asifiwe.
Na kule kukataa kulikuwa katika damu. Fasiri yake, maana yake, ndani ya damu tayari kulikuwa na wadudu,
Kamatieni yule mtoto pale ambaye anisikia. Bwana Yesu asifiwe.
na wale wadudu walikuwa wamekula damu.
Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sina hakika kama tunaelewana. Mnanisikia vizuri? Unajaribu kuwaza kama asingepita nini kingetokea?
Kama asingepita nini kingetokea?
Haleluya.
Kama asingepita nini kingetokea? Kama asingeona nini kingetokea?
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo panaponishangaza.
Lakini baada ya kukuona akasema,
Ijapo unagagaa sana, una jina la kuwa hai. Kuna kipande watu wananielewa. Baki yangu bado haijaongea vizuri. Bado haijaongea, naomba hai kidogo. Haijaongea vizuri.
Akasema usipogagaa katika damu yako, lakini lazima uwe hai. Na uhai aliyokuwa anazungumzia, anazungumzia uhai katika damu, akiwa anatafsiri kwamba damu za familia, damu za wanadamu tayari
zimeshaingiliwa.
Na kama zimeingiliwa, maana yake neno la kuwatoa na jicho la kuona halipo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama
Mpaka leo kama amani ya kweli ingepatikana, kila mtu angekuwa bado yuko kwenye huzuni na magonjwa. Hapa ulipo sasa umekaa una furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Moja kati ya sababu ya Yesu kulipa gharama ni baada ya kuona damu yako inagagaa, wengine inagagaa kwenye misiba, wengine inagagaa kwenye machozi, wengine inagagaa kwenye laana, wengine inagagaa kwenye kuachika, wengine wametamkiwa magonjwa sugu, wengine kansa za damu, wengine umaskini sugu. Yesu akaamua kulipa gharama.
Akaamua kulipa gharama. Akaamua kulipa gharama. Akaamua kulipa nini? Akaamua kulipa nini? Akaamua kulipa gharama. Sogeza iangalia hapo. Akaamua kulipa gharama. Nisaidie kusema amena. Akaamua kulipa nini? Akaamua kulipa gharama. Akaamua kulipa gharama. Akaamua kulipa gharama. Bwana anatosha. Akaamua kulipa gharama.
Na Biblia yako ukisoma inaonyesha gharama ya kwanza aliyoamua kuilipa baada ya kuona unagagaa katika damu, akalipa gharama ya muda wake.
Sijui kama kuna mtu naongea naye.
Akalipa gharama ya muda wake, akaziacha mbingu, akaacha maisha mazuri, akaacha biashara nzuri, akaiacha amani, akaacha furaha, akasema katika taifa la Tanzania kuna mwanamke amechoka, katika kijiji cha Kigoma kuna mwanamke amechoka, kuna mfanyabiashara kwenye jiji la Mwanza amechoka. Yesu akalipa muda wake, akaja. Ndio wewe unasikia leo, ndio wewe unasikia leo, kwa sababu Yesu amelipa gharama ya muda.
Ameona unagaga, ameona unagaga, ameona unagaga. Umetafuta majibu kwa washauri yamekosekana. Umetafuta majibu kwa waganga yamekosekana. Umetafuta majibu kwa baba yako na mama yako imekosekana. Umetafuta majibu kwa mpenzi wako imekosekana. Sielewi kama naongea na mtu hapa. Umetafuta majibu kwa mama mdogo yamekosekana.
Umetafuta majibu kwa shemeji yamekosekana. Umetafuta majibu kwa mjomba yamekosekana. Ukasema labda nikimbilie kwa baba mkubwa, penginepo nitapata majibu, yamekosekana. Nisikilize, liko tumaini na jua la haki ambalo mchana wa leo, kwa tarehe ya leo inayokamilisha agano la Elia, agano la Danieli, kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Ninaongea kwa habari ya malango yako na nyumba yako na habari ya uzao wako na maisha yako.
Akaamua kulipa gharama ya muda. Akaamua kulipa gharama ya nini? Akaamua kulipa gharama ya nini? Nina hakika hata wewe umelipa gharama ya muda.
Na ndio maana umeacha nyumba yako umekuja hapa. Kulikuwa na uwezekano ukaenda kwenye biashara hata leo, lakini sijajua ni kitu gani kimetokea. Sijui unanisikia, unisikie katika roho na kweli. Inawezekana umelipa gharama ya muda, umesumbuka sana juu ya mwanao. Inawezekana umelipa gharama ya muda, umesumbuka sana juu ya afya yako, umezungumza na madaktari lakini majibu hayatapatikana. Nisikie, ile gharama yako kuanzia leo itaenda kutoa majibu yako mama, itaenda kutoa majibu yako kaka, itaenda kutoa majibu yako binamu. My friend, usiogope, sema Bwana majeshi tayari msalabani alilipa gharama ya muda.
Sema amena. Hakuishia tu kulipa gharama ya muda. Sema amena. Akaingia sehemu ya pili, akalipa gharama ya kudharauliwa. Inaitwa gharama ya kupita kwenye vifungo,
gharama ya kupita kwenye kutemewa mate, gharama ya kupita kwenye kudharaulika, gharama ya kupita kwenye kuachika. Sijajua mchana wa leo naongea na mwanamke mmoja na baba mmoja aliyekaa katika damu yake, damu imemkosesha miujiza, damu imempitanisha na neema. Ninaongea na mwanaume mmoja.
Kwa makini wewe, akili yako yote rudisha hapa. Hata kama unasikia tumbo linaongea, liambie tumbo tulia. Nisikilize nikwambie, sema amena. Angekuwa mpumbavu mwingine angetoroka, angekimbia. Wakati Wayahudi wanampiga bakola, Wayahudi wanamkemea, yeye anajua neno moja kwenye akili yake na kwenye utashi wake kwamba ninalipa gharama ya kupita kwenye vifungo. Anapita kwenye vifungo kwa sababu ya kitu gani? Kuna familia inagaagaa, kuna familia inalia, kuna familia inahuzunika, kuna familia inababaika, kuna familia sijaelewa, kuna watu wamekatwa, kuna familia inahangaika, haina tumaini. Sijui naongea na mwanamke hapa, umetaabika, hajatokea kukusaidia, hayadiriki kupita kwenye gharama ya vifungo, matukano na vita vingi, kwa sababu yuko mama mmoja, baba yake hajatoa majibu yake.
Anadiriki kulipa gharama. Kuna damu imeonekana, sema amina, na ya familia inagaga, mtoto amegeukia kule, wengine kule, akalipa gharama ya kutembea kwenye vifungo. Usiogope mtumishi wa Mungu, yeyote uliyepita kwenye vifungo vikali, umedharaulika, hata kama umeachika mara 7, hata kama umeachika mara 4, hata kama watoto wako wanalia hawana tumaini, na umestahimili mpaka sasa hivi uko hapa, jipe moyo kuanza ibada ya leo.
Jipe moyo ya leo. Jipe moyo kuanza ibada ya leo. Jipe moyo kuanza ibada ya sasa. Jipe moyo baada ya maombi. Jipe moyo baada ya maombi. Nakwambia mambo yako yatabadilika yenyewe. Uelekeo wako utabadilika wenyewe. Mitazamo yako itabadilika yenyewe. Afya yako itabadilika yenyewe. Nasema jipe moyo.
Silie, ni kwa makusudi unapita kwenye yale, na ndio maana umepita sana, ila hujamwacha nani? Yesu. Familia imebabaika, imekutukana, imekutupa, haijatoa msaada, ila wewe hujamwacha Yesu. Ninakutambulisha kwamba huwa unalipa gharama, huwa unalipa gharama,
huwa unalipa gharama. Na kama huwa unalipa gharama, majibu yake ni leo, majibu yake ni leo, majibu yake sio kesho, majibu yake ni leo. Wanaonielewa wanamwinulia Yesu mikono, wanamwambia Yesu tunasalenda, Yesu tunasalenda, Yesu tunasalenda, Yesu tunasalenda. Hautatoka hapa kama ulivyo.
Kwa kuona yale, Yesu hakuishia hapo, akalipa gharama namba 3.
Amina.
Akalipa gharama nini?
Amen.
Akalipa gharama ya mangapi?
Amina.
Namba 3. Unajua gharama namba 3 ulilipa ipi? Na hiyo namba 3 wewe umeshalipa tayari. Hiyo namba 3 umeshalipa. Hiyo gharama, hizo gharama, gharama ya muda umelipa. Unatambua miaka mingi umeacha vitu vingi. Umesumbuka na wazo la mtu mmoja. Unatamani ainuke. Unalipa gharama ya muda kwa ajili ya watu wengine. Lakini ishu ya vifungo, kuna wengine ninazungumza nao mpaka saizi bado mnalipa gharama ya vifungo. Naongea na wewe hapa. Sikia sauti ya Mungu wa Baba. Sema amen. Sema amen. Hadi sasa hivi bado unapita kwenye vifungo, kwa maana unalipa gharama ya pili. Usiogope, asema Bwana majeshi. Na namba 3 akalipa gharama ya kufunga na kuomba. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Akalipa gharama ya kufunga.
Bible unaposoma, alipopanda mlimani alilipa gharama ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kile huduma iliyokuwa ndani yake na kwa ajili ya kazi aliyokuwa anaifanya, kwa maana ulimwengu uokolewe, kwa maana ulimwengu ufunguliwe. Analipa gharama ya kufunga na kuomba.
Moyo wako pale ulipo. Kalipa gharama. Amelipa gharama. Amelipa gharama. Gharama ya kufunga na kuomba. Anafunga na kuomba kwa ajili ya nini? Amebeba vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza ameibeba huduma, cha pili amezibeba familia za watu. Na ndio maana unaona alipotoka mlimani akafika akaingia kwenye nyumba ya mzee Zakayo. Anaona nini kwa mzee Zakayo? Mzee Zakayo amepata mali. Alikuwa juu ya mti. Akamwambia Zakayo, shuka mtini, shuka mtini. Alafu akamwambia leo nitaingia nyumbani mwako. Ametoka mlimani ameshuka. Acha nikwambie neno. Ametoka mlimani anashuka, amelipa gharama ya kufunga na kuomba. Anashuka chini, analetewa mtoto. Anamuuliza amepatwa na haya tokea lini? Mzazi anasema tokea utoto wake. Yesu anajua shida hii sio kwa ajili ya huyu mtoto, ni wazazi wake. Kutoka mlimani, na pale chini kulikuwa na wanafunzi. Pale chini kulikuwa na wanafunzi 11. Yule mzazi anasema nilimleta kwa wanafunzi wako wasimponye. Kusema amen.
Ametoka kulipa gharama, anashuka, anatokana, anakutana na mtoto wa binti Kaini kwamba yuko kwenye hali mbaya. Katoka kulipa gharama, anashuka, anawakuta wanazengo wamekusanyika namna hii kwenye kisima kimoja cha uzima, lakini pamoja wanasali, wamekaa kanisani, lakini hawapati uzima.
Mmoja akamwambia, Bwana wangu, mimi kila naposhuka malaika nashindwa kwa sababu wengine hunitangulia. Naongea na mtu aliyekaa kanisani muda mrefu. Umekaa kanisani muda mrefu. Sema amen. Umekaa kanisani muda mrefu, unasali muda mrefu, lakini ishu unayosali
haiendani na matokeo. Muda unaopoteza hauendani na matokeo.
Hautaki kusema amen.
Kwa nini hauendani na matokeo? Kwa sababu hujapewa ufahamu juu ya gharama ya kufunga na kuomba, kwamba ni jukumu lako kulipa gharama ya kufunga na kuomba kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya watoto wako.
Unajiita wewe ni pastor, wewe ni mchungaji, umefundishwa kulipa gharama hiyo huduma ili izae matunda. Kuna watu kwenye madhabahu nagombana nao, nagombana nao, naambia ukipata muujiza, ukipoteza nitakudai na nitatumia ukali hadi urudi kwenye muujiza. Kwa nini unaweza kuingizwa kwenye simu kubwa kama hii halafu baadaye unarudi kwenye katoyoi? Hauoni kwamba wewe hujui namna ya kutunza muujiza na unacheza? Na inawezekana labda baba yako hajakufundisha, lakini kama ni mimi Apostle Kapanga, utatunza muujiza. Sema amen.
Analipa gharama kwa ajili yake. Inawezekanaje kurudi Misri wakati Bwana amekutoa? Inawezekanaje kurudi Misri?
Ulikuwa mwombaji, sasa hivi huombi tena.
Jua la haki halipo. Sikiliza nikwambie, hauna jambo la kumwambia Yesu kwamba Yesu anaweza kama hatatenda miujiza juu yako.
Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen.
Akalipa gharama namba 3, gharama ya kufunga na kuomba kwa ajili ya huduma yake, na kufunga na kuomba kwa ajili ya kile anachokifanya. Ameshaona damu inakataa, hakuna namna nyingine tofauti na kulipa gharama.
Naongea na moyo wako.
Lakini hakuishia pale, akaenda verse namba 4, akalipa gharama namba 4 ambayo hata sisi leo tunaibuka nayo. Gharama namba 4, Biblia inasema akatoa sadaka. Akalipa gharama ya sadaka.
Mjiulize, yaani huyo Mungu asiyebadilisha mwenendo na maisha yako ni Mungu yupi? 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 Kaa kwenye dini unapojua kuwa mwombaji, kuwa mhubiri, kuwa mtu mwenye uweza, ni Mungu yupi? Maana kama ni Mungu Jehova anayetembea kwa usawa na wewe, kwanza atakwambia habari za maisha yako.
Na ni rahisi kubadilisha mfumo wako ili uwe shuhuda namba moja.
Ongea na watu madhabahuni, kila mahali nikipokea simu nauliza namba yangu umepewa na nani? Aliyekupa namba ametendewa nini? Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen.
Akalipa gharama ya kile alicho nacho, na bado akalipa gharama ya huduma yake.
Gharama gani umewalipia watoto wako uliowapata? Gharama gani ulitolea juu ya huduma yako ndani yako? Kile ulichopewa na Mungu umelipa gharama? Unanipa maandiko, Yesu alimaliza msalabani. Nisikilizie nikwambie sasa. Sema amen. Tengeneza moyo, tunaenda kuomba. Tunaenda kufanya nini? Tunakwenda kuomba. Tunaenda kuomba. Sema amen. Yesu alipomaliza kulipa gharama, ndipo mtumishi wa Mungu amesema, akasema imekwisha. Akasema imefanya nini? Hata kupenda tu maombi, penda kuelewa zaidi. Akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, maana yake kazi niliyokujia duniani nimeitenda, na sijatenda kwa ajili ya utukufu wangu, nimetenda kwa ajili ya utukufu wako. Wenye kupona wamepona, wenye kufunguliwa wamefunguliwa, wenye kuwekwa huru wamewekwa huru. Sikiliza muziki wake, njoo leo, sikiliza muziki wake, sikia muziki wake. Si tunaimba nyimbo yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Utaimba sana hadi uwe na ufahamu. Huwezi kukaa na familia imeganda vile vile miaka yote. Sema amen. Nimepiga sana juu ya laana, piga kelele sana kwamba mpaka huruma imeondoka. Uko kanisani unaongea wewe, sema amen. Msinishangae, hawa ni wanangu na nitagombana nao mpaka wakubali.
Kasema imekwisha. Tafsiri yake, maana yake alichokujia duniani kashamaliza. Familia zilizokuwa zimefungwa zimefunguliwa. Sasa sikia mziki wake, ni sawa, imekwisha. Kwamba nimelipa gharama ya maombi, imekwisha. Nimelipa gharama ya muda, imekwisha. Yesu alichokifanya
Sema amen.
baada ya kuwa imekwisha,
Hakuibukia mbinguni. Hakuibukia wapi? Kule nyuma mnanisikia sawa sawa? Tulia wachungaji, tulieni. Ongoza watu kwa utulivu. Ongoza watu kwa utulivu. Hakuibukia mbinguni. Sema amen. Amezigonga zile siku 21, hakuibukia mbinguni. Yesu akaibukia duniani. Unajua sehemu ya kwanza aliyoibukia sehemu gani? Sehemu ya kwanza akaibukia kwa mwanamke mmoja aliyekuwa amefungwa sana. Na Biblia yangu inaniambia huyo mwanamke alikuwa na vifungo 7. Ndani yake kuna mapepo 7 yamewekwa kwa kila
pepo linafanya kazi yake. Kwa hiyo amemaliza, na huyo mwanamke alikuwa ameshafunguliwa tayari. Tafasiri yake amekaa kanisani, tafasiri yake anaomba kanisani, tafasiri yake ni mshirika.
Yule mama amesimama makaburini. Akamwambia, unamlilia nani? Akasema namlilia aliyenifungua, aliyenitoa vifungo 7. Akamwambia usimlilie, ndio huyu unayemwona. Akasimama nyuma yake. Alafu akamwambia, nina kazi na wewe. Nina kazi. Ndio mwinjilisti wa kwanza. Mpigie Yesu makofi.
Kwamba nina kazi na wewe. Kwa hiyo baada ya kuwa amekaa kanisani hana matokeo na vifungo vimeisha, Yesu akamuibukia pale. Anatafuta kumfikisha kwenye Kanaani ya kuzaliwa kwake.
Bwana asifiwe. Alipomaliza pale, Yesu akaenda kuibukia sehemu ya pili. Sema amen. Huyu akaendelea kuhubiri Injili. Anaitwa Maria Magdalena. Sema amen. Akaendelea kulisha watumishi wa Mungu. Anaitwa Maria Magdalena. Maana lile kusudi la kwanza akaliacha, akaenda kwenye kusudi la pili. Kwa hiyo baada ya mfungo ule, baada ya mapigo yale, akaondoka, akanyanyukia huku huyu Maria. Sema amen.
Na taarifa alizokuwa nazo kule mwanzo zikabaki kule kule, akaenda huko.
Si kama kuna mtu anaelewa hapa. Bwana asifiwe.
Namba 2, Yesu akaibukia kwa wanafunzi saba, washirika saba waliokuwa kwenye ibada siku hiyo. Biblia inasema walikuwa wamekusanyika, akaibukia pale katikati yao. Maanake kila mtu ana muujiza wake.
Habari ninayokupa, inawezekana leo ni zamu yako kwa jina la Yesu.
Moja ya watu saba na wewe utakuwepo kwa jina la Yesu. Moja ya watu saba na wewe jitahidi uwepo kwa jina la Yesu. Moja ya watu saba jitahidi uwepo kwa jina la Yesu. Sijajua amina ya moyo naisikia wapi. Moja ya watu saba jitahidi na wewe uwepo. Uwepo.
Shindania tuzo ya watu 7. Shindania tuzo ya watu wangapi? Shindania tuzo ya watu. Akaibukia katikati ya wanafunzi 7. Sema amina. Kwa nini aliibukia katikati ya wale wanafunzi 7? Nisikilize kwa makini wewe. Sikiliza kwa makini.
Sikiliza kwa makini.
Ni kweli neno wanalijua. Ni kweli Yesu anamjua. Sema amina. Na gharama nyingi wameshafanyaje? Wamelipa. Lakini kuna vitu ambavyo bado hawajavipata.
Kwa Yesu anatafuta kuwafikisha kwenye eneo lake la Kanaani.
Bwana asifiwe.
Kwa hiyo akawaambia, leo ni muujiza kwenu. Leo ni muujiza. Na muujiza huu utaponya familia zenu. Hazitakaa kwenye magonjwa tena, hazitakaa kwenye balaa tena, hazitakaa kwenye laana tena, hazitakaa kwenye uchumi ulioharibika tena, hazitakaa kwenye laana zilizoza tena, hazitagaagaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bado hajaenda mbinguni, kaibukia kufanya maisha ya watu yawe salama, maisha ya watu yabadilike, familia za watu zibadilike.
Unaelewa nini? Bwana asifiwe. Bwana mseme amina. Unawaza nini juu ya Bwana? Hakuishia hapo. Akaenda sehemu ya tatu. Akaibukia kwa wafanyabiashara. Hebu sema kwa wafanyabiashara. Akaibukia kwa wafanya, ni wanafamilia hawa lakini wafanyabiashara. Kwa wavuvi, ni wavuvi. Akaibukia masokoni huko. Yaani anaibukia masokoni. Anajua ni sahihi wanafanya biashara, lakini biashara wanazozifanya hazina matunda yoyote. Cheza na Yesu wewe. Sema amen.
Kaibukia kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara waliolaaniwa hawana matumaini.
Tunaridhika na vipato vidogo. Tunaridhika uchumi wa familia kila siku ni kulialia. Bado umeganda pale pale, si utoke. Mwambie mwenzako asante Yesu. Mimi natoka leo kupitia jina.
Jina la Yesu. Nimekutajia damu tatu, matumizi ya damu aina tatu. Sema amen. Sikia alichowaambia wale wafanyabiashara. Biblia inasema wafanyabiashara wamekaa pale, wavuvi wamekaa pale usiku kucha hawajapata chochote. Yesu akakaa pale pembeni. Biblia inasema akatokea ufukweni, amesimama pale, anadili, anaona watumishi wanaomtumikia Mungu, akina Petro, akina Tomaso, akina nani, wote hao wako pale. Akafika pale akaambia, muda wa kukaa kwenye hizi hali umeshaisha, badilisha ufahamu wako, badilisha ufahamu wako. Narudia tena, badilisha ufahamu wako. Sio ibada zitakazoendelea kuanzia leo kuendelea mbele. Sema amen. Ifahamike tuliingia na upako wa tai, na si muelewe.
Wafanyabiashara wakabadilishwa, na zaidi aliyowabadilisha kawaambia, sawa nifuate, sawa nifuate.
Kaondoka nao.
Wakafika. Alipofika mbele ndipo akazungumza lengo mama, lengo mama la wale wafanyabiashara
Bwana Yesu asifiwe.
na lengo mama juu ya familia zao. Kazungumza
Unajua aliongea nini? Unajua alizungumza nini? Kwenye familia unajua alizungumza nini? Akasema, tunaona amelala huyo. Akasema, kuanzia leo hii nakupa agizo moja. Biashara fanya ukiwa unajua kabisa nimeshaondoka, nimeshatoka kwenye eneo la umaskini, ninaenda kwenye eneo la utajiri. Kwa hiyo biashara fanya. Lakini akazungumzia kitovu cha baraka za biashara yako, kitovu cha baraka ya uvuvi wako, kitovu cha baraka ya kazi yako. Akaagiza. Unajua aliagiza nini? Unajua aliagiza nini? Akaagiza
kwamba sawa, kama wewe ni daktari kuwa daktari, kama wewe ni mtu wa aina fulani, una nafasi fulani kuwa nayo, lakini kipo kinachoweza kukusababishia haya yote.
ili uwe na baraka. Unajua ni kitu gani? Unajua ni kitu gani? Nirudie kitambaa pale, leta kitambaa changu. Unajua ni kitu gani? Kanisa la Mungu, semeni amen. Unajua nini? Kwamba kuwa mwalimu sio issue. Kuajiriwa kazini sio issue. Sio issue. Kuwa mbunge sio issue.
Lakini kipo kitu kinachoweza kusaidia hayo yote baada ya hizo gharama. Na hapo ndipo mwisho Yesu akaachilia kwa kila mwanadamu.
Unajua ni kitu gani? Nilikwambia nyuma, mbeba riziki amekuwa sababu ya kutunza hata watoto wake.
Nilikuonyesha namna familia ya Gehazi ilivyoingia ndani ya laana, familia ya Gehazi ilivyoumia kwa sababu ya tamaa za mbeba riziki. Yesu akaja akaacha jukumu moja, akaacha jukumu moja. Sasa lazima ukizingatia hilo jukumu, ndio mwanzo wa baraka yako, ndio mwanzo wa upenyo wako, ndio mwanzo wa kuolewa kwako.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Akasema jukumu ninalokupatia ni kuchunga watoto wako, ni kuchunga familia yako, ni kuchunga biashara yako, ni kuchunga kipawa chako,
Ni kuchunga wale wana ulio nao, ni kuchunga afya yako, ni kuchunga,
Kwa nini unaingia kwenye shida?
ni kuchunga ndoa yako, ni kuchunga mafanikio ulionayo kidogo.
Wewe unachunga watoto, wewe umetelekeza. Wewe una uwezo wa kuchunga biashara, umeacha tu wachawi wamekula.
Kila ukigeuka huko ni wachawi, ni wachawi, ni wachawi, ni wachawi. Unaweza kuchunga afya wewe? Kuna watu wana shida ngumu hapa. Kuna watu wana kesi ngumu hapa. Tuliongea siku ile habari ya kwenda uwandani, kwamba kila aliyeenda uwandani alirudi ameshaumia, kwamba umeenda mahali pasi, kwamba umeenda kwa mchumba,
Kwamba kuna mtu anakudanganya kwamba tushare biashara, angalia matokeo yake.
Mzee, Bwana asifiwe. Unachunga kweli? Unachunga. Sikiliza maneno haya. Sio na familia inapata shida, ulishindwa kuchunga mwanzoni. Hicho ndicho ulichopoteza. Hicho ndicho ulichopoteza. Wewe ulisema wakiamini uchawi sawa, usipoamini sawa. Hakuna kuamini uchawi. Uchawi ni wa kupiga. Madana watoto wanaanza kuhangaika ni ya kupiga. Sema amen. Wako watu mmekaa hapa, hauna uwezo hata kuchunga kizazi chako.
Ni kizazi cha kwako una uwezo wa kuchunga. Kesho unampa Mwajuma, kesho mtu unampa Musa, mtoto wako amepewa fulani. Chai ya chote malana.
Sema Yesu, naomba unisaidie, mimi mtoto wako, sina namna nyingine ya kuniongoza leo ila ni wewe peke yako. Kuna mahali napahitaji nitokee mchana wa leo, lakini sina namna. Bila wewe sitaweza chochote, katika jina la Yesu. Na neno moja tu ambalo sikuwa nalo na nguvu ni neno la kuchunga. Watumishi wa Mungu, tutaharibika sana afya kama umepoteza uwezo wa kuchunga familia zetu ambazo ni vitovu vya baraka. Akamwambia Petro, kama kweli unataka kuishi na mimi, pamoja na uvuvi wako, pamoja na uchungaji wako, jambo ninalokupa agizo, chunga. Twende kwenye fasiri hiyo neno chunga.
Chunga.
Sikiliza nikwambie, shida yoyote ulionayo imetokana na mtu. Sema imetokana na mtu. Kwa nyuma ya shida yako kuna mtu. Nyuma ya shida ya familia kuna mtu. Yule mtoto asiyezaa, nyuma yake kuna mtu anayesababisha. Nyuma ya mtu kipofu kuna mtu hapendi uone maisha yako mazuri. Naomba tuombe hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hapo ndipo Yesu alipoibuka akawavuvia watu nguvu mpya. Anasema akawavuvia nguvu, bado hajaondoka duniani. Hiyo ni baada ya imekwisha, neno imekwisha, ameliongea akiwa kwenye mateso. Unanielewa? Yaani yupo kwenye changamoto ndio anajua staili ya kutamka maneno yenye nguvu. Wewe kwenye changamoto unalia, wewe kwenye changamoto unaomboleza. Kwa nini?
Kwenye changamoto ndio anatamka maneno ya nguvu, maneno yanayobadilisha, kwa sababu anaamini.
Labda nikwambie kitu kingine. Sema amen. Hakuishia tu hapo. Baadaye aliibukia kwa watu wasioamini, wakina Tomaso. Aliibukia kwa watu gani? Kama ambavyo baada ya ibada ya leo huyo Yesu ataibukia kwenye familia ya watu wasioamini, kwamba wewe unaamini, wanao hawaamini. Amini,
Yesu ataibukia kwao. Kwa nini ataibukia kwao? Ataibukia kwao ili ajionyeshe ni mwenye nguvu. Yajua haya kwamba baada ya ibada sasa ataibukia kwa wale wasioamini. Wakina Tomaso hapo hawaamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kamata sadaka yako, tuweke alama yetu kabla hatujakwenda kwa mama. Chukua sadaka yako maalum, sadaka yako, chukua bahasha yako muhimu sana. Na hiyo bahasha yako natamani iwe ni bahasha ya malipo. Na watu ambao mmeingia kanisani na mafungu ya 10, hatuna kipindi kingine cha matoleo. Hakuna kipindi kingine cha matoleo. Shikeni mafungu yenu ya 10. Watu ambao mnateseka na uchumi na mnahangaika uchumi upande haupande, shikeni sadaka zenu.
Kamata, unganisha na hiyo bahasha plain ambayo nilikupatia bahasha plain, sadaka yako maalum sana, na hiyo sadaka iite kwamba tunalipa.